Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na nchi ya Nigeria ni mchezo wa marudiano kati ya timu ya soka ya Yanga dhidi ya River United, ambapo mchezo huu unatarajiwa kufanyika nchini Nigeria siku ya Jumapili tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 12 kwa saa za Kitanzania. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, timu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kupoteza mchezo wa awali hapa katika dimba la Mkapa nchini Tanzania dhidi ya River United baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa River United. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga Sports Club kitasafiri siku ya leo kuelekea nchini Nigeria majira ya saa 2 usiku kwa saa za Kitanzania na kufika kule saa 5 usiku katika nchi ya Nigeria. Ni masaa matatu tu kutoka Tanzania mpaka Nigeria kwa ndege binafsi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi hiko kimejipanga kwa ajili ya kwenda kupindua meza kule nchini Nigeria. Sasa kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata, huenda hizi zikawa si taarifa nzuri kwa kikosi cha Yanga kuelekea kule nchini Nigeria, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa kikosi cha Yanga Sports Club ni moja ya kikosi bora kwa sasa. Ifahamike kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kikosi cha timu ya soka ya River United kuingiza mashabiki nusu uwanja katika dimba lao kule ambalo watakwenda kulitumia kucheza dhidi ya Yanga Sports Club. Ifahamike katika mchezo wa kwanza tuliweza kushuhudia Yanga Sports Club waliweza kucheza bila mashabiki, lakini kwa upande mwingine hii ni kutokana na protocol na sheria ambazo zimewekwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ama uviko corona. Sasa kwa upande wa afisa habari wa klabu ya soka ya River United ameweza kuongelea kuhusiana na swala la kikosi cha timu ya soka ya River United kucheza na mashabiki. Charles Mayuku ni moja ya viongozi, yani afisa habari wa kikosi cha River United, anasema hivi: bado tunapambana kupata ruhusa kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF ili kuingiza nusu mashabiki uwanjani kwenye mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunatumia uwanja wetu na tutaruhusu mashabiki wetu wale wenye jezi halali na timu za timu ya River United kuingia uwanjani tu. Kwa hiyo kama hutokuwa na jezi ya River United, bwana Charles Mayuku, afisa habari wa klabu ya soka ya River United, amesema kwamba hutoruhusiwa kuingia uwanjani. Hii huenda ikawa na faida kubwa sana kwa kikosi cha River United kutumia mashabiki. Sasa turudi kwa nini Yanga Sports Club wa kuingiza mashabiki na kwa nini River United wanakwenda kuingiza mashabiki? Kupitia kwa Privaldinho, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kutupa somo kidogo. Privaldinho anasema hivi: nimeona mahali msemaji wa River United wanafuatilia kuona kama wanaweza kuruhusiwa kuingiza mashabiki. Nilishangaa sana mechi ya Azam, Taifa Stars na Yanga Sports Club kuchezwa bila mashabiki. Mechi za kufuzu kombe la dunia mfano Nigeria na Cape Verde, Benini na DRC Congo, Ivory Coast vs Cameroon na mechi za klabu bingwa barani Afrika kama Esperance na El Merreikh, Fontaine na Sef, mashabiki walikuwepo uwanjani. Kwa nini sisi hatukuwa na mashabiki? Wakati dunia inazuia mashabiki uwanjani, Tanzania mashabiki walikuwepo uwanjani. Wakati dunia inaanza kurejesha mashabiki uwanjani, sisi tunazuia mashabiki uwanjani. Tunapiga hatua kwenda nyuma ambako dunia inaondoka. Nani mzembe, TFF au vilabu husika? Kuna shida mahali. Kukosekana mashabiki uwanjani wakati huu haina tofauti na kuwahujumu mashabiki na wachezaji. Yamkini Yanga ingekuwa na mashabiki uwanjani ingeongeza kitu kwenye morali ya wachezaji. Kanuni za CAF zinasema kuwa mechi zote za CAF zinapaswa kuchezwa bila mashabiki, lakini pia CAF imeweka kanuni kuwa kama kuna timu inataka kuingiza mashabiki, basi chama cha soka husika lazima waombe kibali kutoka serikalini ili kupata idhini yake. Kisha chama hicho cha soka kitaambatanisha kibali hicho kwenye maombi ya CAF angalau siku 10 kabla ya mchezo husika. Nimefanya utafiti nikabaini kuwa TFF waliomba kibali kutoka serikalini mnamo tarehe 2 Septemba 2021 na kujibiwa tarehe 4 Septemba 2021, ambapo serikali iliidhinisha mashabiki uwanjani.
Kwa lugha rahisi sana, TFF haikutuma maombi CAF kwa wakati, kwani ni wazi maombi yalitumwa baada ya kibali, yaani kuanzia tarehe 4 Septemba 2021, ambapo huo muda Azam, Taifa Stars na Yanga wasingeruhusiwa kuwa na mashabiki sababu kibali kikuombwa siku 10 kabla ya mechi zao. Mashabiki uwanjani sio tu inaongeza timu morali kushinda, bali kupata fedha za kujikimu na mashindano hayo. Kwenye hili TFF wametuangusha. Ni maneno mazito kutoka kwa Pilvaldinho, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeweza kupata somo kidogo kuhusiana na swala la mashabiki kuingia na kuto kuingia uwanjani, lakini ndio hivyo, klabu ya River United kwa sasa ina mpango wa kuingiza mashabiki nusu uwanja. Kwa hiyo huenda ikawa ni shida kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na swala hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.